Yameibuka mengi kwelikweli hapa katikati kwamba kwa nini GSM anaidhamini Yanga, anaidhamini Costi na kadha wa kadha, alafu hapo hapo tena anakwenda kuwa mdhamini mwenza wa ligi kuu ya kabumbu nchini Tanzania.
Sasa FCC wao wamepokea malalamiko
FCC wao wamepokea malalamiko kwa baadhi ya klabu ikiwemo Simba Sports Club Kuhoji kwamba hii imekaakaa vipi, manake huyu anaidhamini Yanga na Yanga wapo kwenye ligi kuu ya kabumbu nchini Tanzania, inakuwaje
kuhoji. Ndio. Na si wapo tu, inaweza kuwa wako katika resi za ubingwa.
za ubingwa, inakuwaje? Inawezekana hapa kuna mazingira yanatengenezwa, lakini yote hayo tumsikie hapa mkurugenzi wa FCC ndugu yetu William Erio ana mengi ya kutueleza juu ya malalamiko hayo.
Siku ya Jumatatu imekuja malalamiko kwa maandishi kutoka wadau wakilieleza hilo. Sasa kwa sababu limeshaanza mchakato wa kushughulikiwa, kwa sisi tunapokea malalamiko au hoja kutoka kwa wadau, zimekuja kwa maandishi wakitaka kujua kama kitendo hicho hakitaathiri ushindani katika ligi kuu. Hoja ni hiyo tu. Je, kwa kufanya hivyo kutakuwa na ushindani? Je, Yanga inaweza ikanufaika zaidi kwa sababu mdhamini wao anadhamini na timu nyingine? Sasa hilo siwezi kulisemea kwa sasa kwa sababu tayari limekuja rasmi, tunalifanyia kazi na tutatoa tamko letu au majibu yetu baada ya kupitia na kujiridhisha kwa kuzingatia kanuni za ushindani na kama kweli linahusiana na ushindani ama la, alafu tutalieleza. Labda niwaambie tu kwamba watu, jambo hili hata nyie kupitia kwenu ni jambo la kawaida tu, sio jambo la kushtua. Ndio kazi zetu sisi tulivyo, ni kama mahakama. Mahakamani mtu anaweza akafungua kesi haina msingi, lakini huwezi ukamwambia au haina msingi, huwezi ukaamua kabla ya kuipitia. Kwa hiyo unafungua kesi, unashtaki, inapangiwa hakimu au jaji, inakuja tarehe ya kusikilizwa, baadaye wanaitupilia mbali au wanaamua kwamba uko sahihi kutokana na yale yaliyoko kule. Sasa nimeona hili la GSM labda pia limekuwa na ushabiki ule wa Simba na Yanga. Mimi binafsi sijauona, nimeona tu kwenye magazeti mlipiga picha, watu wamesaini mkataba huo, mkataba kama upo unasemaje? Tulichoona ni picha tu, nadhani walikuwa wanakabidhiana hundi. Sasa kwa kupata hizi, tutaomba taarifa fulani fulani kutoka kwenye vyombo husika na tutaangalia kama kitendo kile kinaathiri kwa namna yoyote ile ushindani. Na hii kwa FCC sio mara yetu ya kwanza, mmeeleza hapa kulikuwa na swala la Simba walipotaka kuunganisha yale makampuni yao, ile kampuni na kuiunda, walikuja FCC, utaratibu ukafuatwa, wakajieleza, baadaye ikatolewa maelekezo. Lakini zaidi ya hayo, sijui kama mnajua hata matangazo ya Azam kupata haki ya kutangaza ligi kuu ya Tanzania bara, kuna kampuni zilikuja FCC pia kupinga kwamba kwa nini atangaze Azam tukanini tu. Sasa wakileta malalamiko unayapokea, alafu unayafanyia kazi. Tumemaliza kuyashughulikia juzi, tutawajibu wale walalamikaji kwa mujibu wa matokeo tuliyoyaona, kama malalamiko yao yana msingi au hapana. Kwa hiyo walikuja Simba, wakaja kampuni nyingine ya TV kipinga Azam kupata hiyo haki, lakini pia sasa tumepata wengine wanaozungumzia habari ya GSM. Sasa huwezi kusema chochote mpaka ukake nyaraka ambazo ndo tumeziomba kutoka kuna kuhusika. Taratibu zitafuatwa na tutawajulisha matokeo yatatolewa kwa mujibu wa kile tutakachokiona. Ninachotaka kuambia watu tu wasiwe na mashaka kwamba hivi vitu ndo vilivyo. Mtu akiwa hajaridhika na kitu anakuja, lakini sisi tutaiangalia kitaalam na kuzingatia kanuni za kitaaluma kuone kama hizo hoja zilizotolewa ni za msingi au hapana, na nini kitu stahiki cha kuamua. Kwa hiyo hiyo tutasema.
Haya.
Yes, mkurugenzi wa FCC William Erio tumemsikia kwa uzuri. Jojo pamoja na Nasir Alfani, pasi na shaka tumesikia malalamiko hayo. Nini ambacho umeondoka nacho kwa haraka haraka Jojo juu ya walalamikaji hao?
Walalamikaji wana hoja ya msingi na ni hoja ya msingi ama namna gani? Tukianza na Job wewe mwenyewe. Na line zetu ziko wazi, line zetu ziko wazi jamani wadau.
Nadhani FCC ndo wako kwenye nafasi ya kusema kama malalamiko yana hoja ya msingi au hayana hoja ya msingi, kwa sababu wao ndo wanaelewa misingi ya hoja iko kwenye nini. Sisi wengine tunaweza tukatoa tu opinion tunasema, ambazo haziwezi kumata kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu hatujafahamu kwa uhakika hasa FCC wanazingatia nini kujua kama lalamiko hili ni la msingi ama si la msingi.
Tazamo.
Na kizuri ni kwamba huyo mtu amezungumza hapo, umemsikia kwa niaba ya FCC, Amezungumza kitu cha msingi sana kwamba inawezekana likawa na msingi au lisiwe na msingi.
Na msingi.
Kwa wao wenyewe pia wanahitaji kulipitia. Of course sasa baada ya kwamba na wao, kwa sababu wao pia ndio watakuwa wameambiwa, kwa sababu wale walalamikaji watakuwa wameeleza kwa nini hoja hizo zipo, kwa nini wameibua hiyo hoja, kwa sababu zipi, wameona nini mpaka wameibua hoja kama hiyo. Kwa hiyo FCC watakapopitia hoja za wale walalamikaji ndio watajua kama hoja ina msingi au haina msingi, baada ya kupitia mchakato mzima wa hicho ambacho wanahitaji wao kukipitia. Kwa hiyo kwangu mimi so far nitasubiri nisikie FCC baada ya kupitia hiyo hoja watakapoamua kwamba ni ya msingi au si ya msingi, kwa sababu na imani watakaposema kama ni ya msingi watakuwa na sababu za kueleza kwa nini ni ya msingi, na watakaposema sio ya msingi watakuwa na sababu za kueleza pengine kwa nini sio ya msingi. So kwangu mimi mpaka sasa hivi sitaki kutoa opinion ambayo najua inaweza isibadili chochote kwenye kile ambacho FCC itakuja kukiona. Kwa hiyo nahitaji kusubiri kuona FCC wataamua nini, kama hiyo ni hoja ya msingi au si ya msingi, kwa sababu yenyewe ndo chombo husika kwa ajili ya kuangalia mambo kama haya.
Yeah, Mkule na msikilizaji ambaye anatusikiliza, taarifa hii ikiwa taarifa yoyote ambayo inatokea lazima urejee nyuma kuhusiana na hiyo taarifa, kwa nini imechukua nafasi. Wakati mkataba wa bilioni 2.1 GSM wanasaini na TFF. Baada ya hapo kulitoka barua, na barua hii mimi nikawa nimeipitia nikaitazama nikawa nimetulia tu kwamba ya subiri basi.
Barua ambayo imetoka wapi sasa?
Ilitoka barua ambayo ni taarifa kutokea TFF, na barua yenyewe ni kama ifuatavyo. TFF walitoa taarifa hii hapa kwamba tunapenda kusisitiza kuwa mkataba huo wa miaka 2 ni kati ya TFF na GSM Group, hivyo hakuna klabu wala mtu anayeweza kutolea ufafanuzi mkataba huo zaidi ya pande husika TFF na GSM. TFF haitosita kuchukua hatua dhidi ya klabu, viongozi ambazo zinajaribu kutolea ufafanuzi wa kuelezea mkataba huo wakati wahusika ni TFF na GSM Group. Kwa nini baada ya mkataba kulitoka hii taarifa ya barua kama vitisho fulani hivi? Mimi kwangu naita kama vitisho hivi. Yaani watu wamefungwa mdomo hivi. Kwa nini?
Sioni kama ni kufunga mdomo.
Walivyosaini mkataba na TBC na Azam ilitoka taarifa kama hii?
Azam na TBC. Unajua kwa nini? Mtazamo wangu ni kwamba kabla ya hata huo mkataba nadhani kulikuwa na zile habari za fair competition, fair competition zikihusika sana. Ni kitu ambacho kilitrend sana. Fair competition and whatsoever kuhusiana na GSM, mara yuko Namungo, mara yuko Coastal Union, mara yuko Yanga, ambazo mi binafsi sometimes waga naonaga ni siasa kwenye mpira au propaganda ambazo mtu yoyote anaweza kaziibua at any given time. Kwa hiyo hili lilikuwa ni kama angalizo. Of course sijaona sehemu ambayo TFF wakisema kwamba mtu asitolee maoni isipokuwa kulitolea maelezo, kwa sababu ni mkataba ambao uko baina ya TFF na GSM. Kwa hiyo wahusika wawili ndio wanaotolea maelezo ya mkataba wao. Ni kama vile ambavyo tukisema labda wewe Paul Mkai mkataba wako na Wasafi. Mkule hawezi kuutolea maelezo mkataba wako wewe na Wasafi. Ni wewe au ni Wasafi ndio ana uwezo wa kuongelea mkataba, kwa sababu ni mkataba wa baina ya pande zenu nyinyi mbili. Sioni kama kuna mtu mwingine ana mamlaka ya kuutolea maelezo mkataba ambao yeye haujamuhusu. Si mkataba wa GSM na vilabu. Ni mkataba wa GSM na TFF. Kwa hiyo sioni kama kuna klabu ina mamlaka ya kutolea maelezo mkataba ambao haujaingia wenyewe.
Mi Jobu nimekuelewa vizuri. Kwa nini GSM Group lakini TBC walivyosaini mkataba, Azam TV walivyosaini mkataba, barua kama hii haijatoka?
Sidhani kama baada ya Azam kusaini mkataba, sioni kama ulisikia kelele za fair competition.
Sasa kwa nini? Kwa nini baada ya GSM kusaini TFF wametoa hii barua? Yaani kama kuwafunga watu midomo hivi kwamba hatutaki kusikia chochote. Yaani hii barua yenyewe inawafanya watu waanze kupata maswali. Mimi kwangu mimi.
Kwa mtazamo wangu mimi Mkai, ndio maana nimerudia, nimekwambia kabla ya huo mkataba. Huo mkataba umekuja siku chache baada ya kelele za fair competition. Uongo kweli?
Ni kweli?
Kabla ya Azam kuongeza mkataba ulisikia mambo ya fair competition?
Hakuna.
TBC wakati anasaini mkataba ulisikia mambo ya fair competition?
Hakuna.
Hakuna.
Ndio.
Kabla ya huu mkataba wa GSM ulisikia masuala ya fair competition? Of course that's a warning.
Yes.
Yani sioni kama ni kufumba mdomo, lakini that's a warning. Yani kuna tunasema kuna mpaka kwenye kila kitu. Kila mmoja ana mpaka wake. Wewe inawezekana Mkule una mpaka wako, mimi na mpaka wangu, na mwingine ana mpaka wake. Sioni kama utafurahia Mkai akiingilia mpaka wako au Mkai Mkule akiingilia mpaka wako. That's how it is kwangu mimi, mtazamo wangu. Na imeeleza vizuri tu kwamba hakuna anayepaswa kutolea maelezo. Sijui kama unaeleweka. Maelezo mara nyingi mimi nakwambia kitu kimoja Mkai. Na ndio maana siku za nyuma kidogo nilisema kwamba generation yetu ina wachambuzi wengi ambao ni nyoka. Na mara nyingi sisi ndio tumekuwa tunahusika zaidi kwenye kupotosha watu wanaotusikiliza. Kwa sababu huwa tunapenda kuzungumzia kutolea maelezo kwenye kila kitu. Na muda mwingine tunatolea maelezo ambayo si sahihi, na walaji ambao wanatusikiliza wanayapokea kama alivyo kutokana na imani yao kwa watu ambao wanahusika na masuala kama haya, ambao wako katika nyanja kama hizi. Umenielewa? Lakini at the end of the day unakuwa ni ujinga tu ambao unakuwa umezaliwa. So I think TFF nao walitakiwa waweke mpaka kwenye jambo kama hili. Anaweza akaja mtu yoyote, yani kwa mfano mimi sasa hivi naweza nikakwambia aje mtu yoyote labda atupe maelezo mkataba wa GSM na TFF. Nani anajua maelezo ya huo mkataba?
Hakuna.
Umenielewa? Lakini na uhakika angenyamaza kimya, kila mmoja angejifanya ni mwamba kutolea maelezo huu mkataba. And perhaps katika hayo maelezo ambayo angetolewa juu ya huu mkataba, mengi yangekuwa si sahihi. Na mara nyingi maelezo kama hayo yanakuja kuzua mtafaruku ambao hauna sababu, hauna kichwa wala miguu. Umesikia masuala hapo juzi kati tu, sijui mambo ya fair competition and whatsoever, lilipoishia nobody knows. Liliibuka tu kama kitu gani, alafu lilipoishia ukiwauliza hata walioanzisha hawajui limeishia wapi.
Hawajui limeishia wapi.
So kuna vitu fulani lazima ujue namna as a federation. Kuna muda mwingine inaweza ikaweka mikono nyuma kwamba okay, tusikilize, kwa sababu kuna uhuru wa kila mmoja kuzungumza. Lakini kuna nyakati unaweza kukuta hata federation na yenyewe inachafuka kutokana na mambo ambayo pengine maelezo si sahihi.
Okay,